كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza hali katika ukanda wa Gaza kuwa janga la kibinadamu, huku akielezea hali na wasiwasi mjini Jerusalem, Ukingo wa Magharibi na kwenye mpaka baina ya Israel na Lebanon. DW imeripoti kuwa idadi ya Wapalestina waliouawa Gaza tangu kuanza kwa vita hivyo mnamo Oktoba 7 kati ya Israel na kundi la Hamas linalotambuliwa kama kundi la kigaidi katika nchi ya Ujerumani, Marekani, Umoja wa Ulaya imepanda hadi kufikia vifo 10,022 kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayodhibitiwa na kundi hilo. Wizara hiyo inasema maelfu ya wanawake na vijana ni miongoni mwa wale waliouliwa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya kutokea angani na ardhini ya Israel. Guterres amelilaani kundi la Hamas kwa vitendo vyake vya kigaidi na kurudia wito wake katika kutaka zaidi ya mateka 200 ambao wamekuwa wakishikiliwa na wanamgambo wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza kwa mwezi mmoja hadi hivi sasa waachiwe huru mara moja. Aidha, amesema mpango wa usitishwaji mapigano kuruhusu utoaji wa misaada ya kibinadamu sharti utekelezwe na Israel na watawala wa Hamas huko Gaza na hivyo kumalizika kwa vita. Akizungumza na waandishi wa habari mjini New York, Guterres amesema operesheni ya ardhini ya jeshi la Israel na mashambulizi ya mabomu yanayoendelea inawaathiri raia, hospitali, kambi za wakimbizi, misikiti na vifaa vya Umoja wa Mataifa yakiwemo makazi. Guterres amesema wakati huo huo kundi la Hamas na wanamgambo wengine wanawatumia raia kama ngao ya binadamu kujilinda na wanaendelea kuvurumisha maroketi kiholela kuelekea Israel. Kwa upande wa Guterres amelitaja kama kundi la Hamas kama kundi la kigaidi. Lakini vipi kuhusiana na Israel? Je, wao si katika wale magaidi kama wanaendelea kupambana na Palestina? Una maoni gani kuhusiana na msimamo wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Palestina? Basi tuachie komenti yako ili tuweze kujua juu ya yale ambayo wewe unafikiria. Mimi ni Ramadhan Jende.
Hayya 'alal falah.